Mke wa kaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inaonyesha Onani alikataa kumpa kwa sababu alijua ule uzao hata angempa hautakuwa wa kwake. Manake ni kweli utazaa na mtoto wa kaka yako, lakini hautatambulika kama ni mtoto wako, utatambulika kama ni uzao wa ndugu yako. Kwa hiyo Onani akakataa, na baada ya kukataa, na kwa sababu amekataa, umekataa sheria na taratibu zilizokuwepo, manake umekataa neno la Bwana lililokuwepo. Ndio hapa tunakuja kugundua kwamba kuna mahali Biblia inasema heshimu mamlaka. Kuna neno dogo sana kwenye mamlaka ya mahali hapa au mahali pa ofisini kwako au kwenye biashara, kwenye eneo lolote, linaweza likasemwa na kwako linaweza lisiwe na mantiki, kwa sababu Biblia imesema heshimu mamlaka. It doesn't matter ni nani amesema, nani amelisema hilo neno, lakini kwa sababu limeshasemwa na ni kama Mungu ameliachilia na ameachilia mamlaka, ukilikataa kwako inakuwa ni kama hatia. Biblia inasema Onani baada ya kukataa neno aliloambiwa na baba yake, Biblia inasema akawa chukizo kwa Bwana na akafa. Kwa tunaona mtoto wa pili wa Yuda anafariki. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza alikuwa mbaya machoni pa Bwana. Tafsiri ya kuwa mbaya machoni pa Bwana manake ni mtu asiyekuwa akifuata maelekezo na neno la Mungu alilokuwa mpa. Sisi hatujui Eli Mungu alikuwa anampa maelekezo gani na yeye hakuyatekeleza. Lakini mtoto wa pili wa Yuda, Onani, Biblia inasema kuna maelekezo aliyokuwa amepewa na kuyafanya. Na kwa hiyo Biblia inasema akawa chukizo kwa Bwana na akafa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii sheria kwenye majira yetu haya sio jambo ambalo linakubalika. Kwamba kwa sababu nimekataa kulala kumuoa mke wa kaka yangu kwa hiyo nifariki. I don't know. Lakini inazungumza habari ya mamlaka, lakini inazungumza habari ya neno ambalo alikataa kulifuata Onani. Mstari wa 10, neno hilo alilolifanya ikawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukawe mjane nyumbani mwa baba yako. Ukawe. Kuna kitu ambacho Yuda anakitamka juu ya Tamari. Mimi sijui kwenye maisha yako umeambiwa ukawe nani. Wapo wanaoambiwa ukawe maskini, ukawe mjane, ukawe sijui nani. Anazungumza hapa, anasema Yuda akamwambia Tamari mkewe, ukawe mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima, maana alisema asipate kufa yeye kama nduguye. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Shela alikuwa ni mtoto wa tatu wa Yuda, alikuwa ni mdogo. Shela anamwambia baba yake, sitaki kufa kama ndugu yangu alivyokufa, kwa sababu ndugu yangu alikufa kwa sababu alikataa kuyafuata yale maelekezo. Mimi sitaki. Kwa hiyo Tamari anapewa maelekezo, nenda kwa baba yako ukakae kama mjane, usubiri mpaka majira ya huyu Shela atakapokuwa mkubwa, kwa sababu majira hayo Shela alikuwa mdogo, alikuwa ana uwezo wa kumiliki mke. Kwa sema subiri mpaka atakapokuwa Shela, ndipo ambapo utaolewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona kuna kitu kinatembea kwa Tamari. Mume wake wa kwanza anafariki, anaingia mume wa pili anafariki, lakini mume wa tatu bado ni mdogo, kwa anatakiwa kusubiri, asubiri akae kama mjane kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asema siku nyingine zikapita, akafa binti Shua mkewe Yuda. Kwa hiyo mke wa Yuda akafariki. Asema Yuda akafarijika akaenda kwa watu wake wakatao manyoya ya kondoo huko Timna.